Capacity ya watu 20,000 katika eneo la Kaunda. Eneo hili la Kaunda ambalo liko maeneo ya Jangwani, tulikuwa tuna uwanja wetu pale ambao timu yetu ilikuwa ikitrain, lakini pia tuna jengo ambalo linabeba mizizi ya klabu yetu. Eneo la Kaunda ni eneo ambalo linatosha kujengewa uwanja wa watu 20,000, na capacity hii ya watu 20,000 nimeitoa katika uhalisia wa idadi ya mashabiki ambao average wanakuja kwenye mechi zetu, ukitoa mechi kubwa ya Simba na Yanga au Yanga na Azam. Average ya mashabiki wetu inacheza kutoka watu 8,000 mpaka watu 12,000 na ikizidi 15,000. Kuweza kubeba capacity ya watu 20,000, tunao uwezo wa kubeba 90% ya mechi zetu za ligi ambazo tunazicheza tukiwa nyumbani. Ndio maana tukaja na capacity ya watu 20,000. Lakini kwa nini tunakwenda kujenga uwanja Jangwani? Tunakwenda kujenga uwanja Jangwani kutokana na positioning ya eneo letu. Lipo katikati ya mji wa Dar es Salaam, ni accessible, linaweza kufikika kwa watu wanaotoka maeneo tofauti. Ni eneo ambalo lina uwezo, kwanza lina historia pia na klabu yetu, lakini pia kama nilivyosema, ufikikaji wake ni wa rahisi mno. Watu wanaotoka maeneo ya Mbagala ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Tegeta ni katikati kuja Dar es Salaam, watu wanaotoka maeneo ya Kibaha mpaka Kimara ni katikati kuja katika city center. So ideally tukiweza kuwa na uwanja katika eneo la Kaunda lenye capacity ya up to 20,000 seater, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya 85% mpaka 90% ya michezo yetu yote ya ligi. Ukiachilia mbali mechi kubwa, tutakuwa tuna uwezo wa kupata huduma yetu katika uwanja wa Kaunda.